Kuna muda nilikusikia umesema wanao 45 wasogee mbele.
Yes.
45 hiyo namba.
45 nimewataja kwa kuwa ni ile nyimbo yangu ya Chapombe nilifanya collab na Kaje. Yaani Kaje alikuwa ananikubali hata tokea sija trend wala nini.
Ah, Kaje.
Ndio.
Kaje Double Killer.
Huyo huyo.
Namtafuta yule, mwambieni, mpeni taarifa zangu.
Au sio?
Yule jamaa ndo 45 mwenyewe.
Yes.
Ah, kwa umewaita wanao wakaje waje.
Hakuna, yani si ina maana mtu ukiimba naye ngoma lazima nayo uappreciate ile chama lake. Kwamba watu wengi wanatamani waimbe na Kaje na ukiwa hujulikani yani kumpata yule ni shida, ni so uongo.
Kweli?
Hadi umpate yule umfanya kazi. Na mimi akawa nikubali, ndio maana hata waliniambia kwamba Kizungu una kipaji kikubwa na utafanikiwa tu. Sasa ukiona mtu kama Kaje hadi kaimba na mimi tokea sijulikani, unajua kweli kitu kipo.
Yeye alikwambia nini Kaje wakati Ngoja kwanza.
Huyu Kaje huyu ananichanganya huyu.
Kaje alikwambia nini mpaka Alikwambia nini mpaka mkafanya kazi?
Ana republic yake fulani hivi.
Kwa sababu hicho ulichokisema kwamba Kaje ni ngumu kupatikana ni kweli. Watu wengi sana wanasema kwamba kumpata mwene tu matupa ni mtiti kidogo. Yaani ilikuwaje akakutafuta ili yani?